Gwantagwai Zindo Manda Magaveri.
PTVTanzania online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habari gani mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni wakati mwingine mzuri tena tukiwa tumekuja kupiga story nyingi sana sana ndani ya channel yako namba moja in town. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo tunaye mzee wetu hapa, tumeona ni kitu kikubwa kufunga safari kuweza kuja ili tuweze kupata vitu vingi ambavyo vinamhusu mzee Yusuf ambavyo vinazungumzwa kwa sasa hivi kuwa amerudi kwenye industry ya mziki wa taarabu Tanzania. Sasa leo tunaye mzee wake hapa, atafunguka vitu vyote ambavyo vinaendelea. Mzee, heshima yako. Mzee, heshima yako.
Nzuri, salama.
Salama salama. Umekuwa ni wakati mwingine ambao tunakuja kukutana na wewe katika vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi ambavyo vinamhusu kijana mzee Yusuf kurudi katika mziki wa taarabu. Kama mzee, unaweza ukazungumziaje hili swala?
Swala hili sio zuri kwa imani ya dini ya Kiislamu, kwa sababu yeye alikushaacha Uislamu, alishaacha mambo ya ngoma, na ngoma ni haramu. Sasa yeye karudi tena kule, kwa maana yeye hana nafasi tena.
Na hichi kitendo ambacho kimetokea mzee Yusuf kutangaza kuwa anarudi tena kwenye mziki wa taarabu. Tukumbuke kuwa alitangaza kuacha kuimba mziki wa taarabu. Ametangaza tena kurudi kwenye mziki. Kama imani ya dini ya Kiislamu inatueleza nini hapa?
Ni makosa, ni makosa kabisa kufanya vitu kama hivyo, ni makosa kabisa kwa imani ya dini ya Kiislamu. Huwezi ukaokoka alafu ukarudi tena kule, haifai.
Mzee Yusufu ni mtu ambaye alitangaza mpaka akaenda hija kuhiji baada ya kuacha mziki. Sasa hivi anarudi tena kwenye mziki. Mzee, ukienda hija kweli unaweza ukarudi baadaye ukaja ukarudia tena upande wa sasa. Hii inawezekanaje kwa mtu kama mzee Yusufu kufanya vitu ambavyo inaonekana ni kinyume na maadili ya dini?
Anawaharibu Uislamu. Watu watakuwa hawana imani tena, kwa sababu mara wanakuja mara wanatoka. Sasa hivyo inakuwa haipendezi, haifai, amepotosha kabisa dini ya Uislamu.
Na watu wengine ambao watu labda vijana wengine watajifunza nini kutokana na vitu ambavyo ameifanya mzee Yusuf? Kwa sababu kuna vijana wengi ambao labda walitamani kufuata nyayo zile ambazo amefikia mzee Yusuf, lakini sasa hivi ameonekana kubadilika. Vijana wengine watajifunza nini tena?
Vijana watajifunza tu kwamba kitendo hiki si kizuri. Yaani mtu hata kama hajasoma, lakini kitendo hiki sio kizuri. We mtu tena yani anavunja nguvu. Inaonekana kama mambo ya mchezo mchezo tu, anafanya mchezo mchezo. Na dini haitakiwi mchezo.
Tumesikia mzee wake eti kuna maneno mabaya umemtolea baada ya kurudi kwenye mziki. Hii ina ukweli gani?
Watu wamenitolea kweli. Hiko kitendo sio kizuri, sio kizuri. Sio kizuri sana sana sana.
Kumbuka kuwa mzee Yusufu ana familia na mke, labda mke wake, labda baada ya swala la mume wake kuzungumzia kurudi kwenye mziki, labda yeye kitu gani ambacho anakizungumza kwa sasa hivi?
Mkewe. Mkewe atazungumza nini wakati yeye anapelekea anasikiza amri ya mumewe? Lakini kusema kweli hapo kama ameuzalilisha Uislamu. Tena kauzalilisha vibaya sana. Pale tulimpongeza vizuri kusema sio toka dimbwi la ovyo ovyo. Sasa anarudi tena dimbwi la ovyo ovyo. Kwa kweli hapo haipendezi, haipendezi, haipendezi. Mimi kama mimi naona yani haipendezi. Sio kwa mimi tu, katika Waislamu wote hiyo wanaona haipendezi. Maanake mtu si pale alishosema nimepotea. Sawa sawa. Tena pale asa Mwenyezi Mungu alimwia radhi. Sasa kitendo cha kurudi tena inakuwa haina maana.
Vitu ambavyo vinasemekana ni kwamba eti njaa imemzidia, maisha yamekuwa magumu sana, na ndio maana akaona arudi kule alipo sasa hivi kama hapati pesa hivi. Kwa hiyo ameona arudi kwenye mziki ili mradi maisha yaende sawa.
Angetafuta issue zingine. Kwani issue ndio hiyo hiyo? Angetafuta issue nyingine.
Issue labda inawezekana mchongo mitaani amekosa, kwa hiyo ameonekana arudi kwenye kazi yake ambayo ilikuwa ikimuingizia pesa kila weekend.
Sio kweli. Sio kweli, yule mtu ana nguvu, anaishi, akose na mtu yule alikuwa maarufu. Hivi akose hata Kufungua duka la mafuta ya taa? Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa hiyo ile jina Alhaji ni mtu ambaye alienda kuhiji, anaitwa Alhaji Mzee Yusuf.
Ndio hapo amezalilisha sana.
Kwa hiyo inakuwaje Alhaji anarudi kuimba mziki?
Hapo ndo kazalilisha sana hapo. Hapo ndo kazalilisha sana.
Maana ya Alhaji ni mtu ambaye ni vipi?
Tuseme wa ngazi za juu sana. Huyu Alhaji ni mtu wa ngazi za juu. Yaani nguzo zote za Uislamu kazipi, hakuna iliyobakia. Ameswali, ametoa zaka, amefunga swaumu, amekwenda Maka. Hiyo ndio nguzo ya tano ya Uislamu. Sasa kurudi tena hapo, kusema kweli kwa mimi kitendo hiko sikipendi, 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 sikipendi.
Alitangaza kuwa yoyote ambaye ana nyimbo zake zile za taarabu kipindi kile anaacha anarudi kwenye mziki, ni kwamba mwenye nyimbo zake zile za taarabu ni kwamba afute, kwa sababu amemrudia Mwenyezi Mungu, na mitandao yote ambayo iliwahi kumposti yeye na nyimbo zake pia iweze kufuta vitu vyake vyote, mradi aweze kumrejea Mwenyezi Mungu. Sasa hivi amerudi tena mzee, kitu gani kwako unazungumzia hichi?
Si ndio hivyo tunasema ni makosa, ni makosa. Njaa ukiisikiliza sana si nzuri. Kwani si unaweza kupata hela kwa kuua? Sasa ndio useme wewe uambie mimi nina njaa? Haiwezekani, haiwezekani. Yangetafuta miundombinu mingine angeishi tu. Kwani wote wanaishi kwa kuimba taarabu? Si wangewa na mipango mingine?
Kwa hiyo kwa dini ya Kiislamu hapa kuna kitu gani cha kukuzungumza?
Hapo hakuna kitu cha kuzungumza, ni ubaya tu. Ubaya tena.
Kwa hiyo
Kafanya ubaya tena katuzalilisha vibaya sana yule bwana. Inabidi apewe mawaidha tu. Mawaidha tu bwana, unajua hivi sivyo na nini, lakini sio kumtenga. Ukimtenga unazidi kumuongeza kiburi. Ukimtenga unazidi kumuongeza nini? Kiburi. Afadhali apewe mawaidha tu kidogo kidogo, bwana hivi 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 hivi, lakini sio issue. Kwani wewe mahakama unaweza kuiambia mimi nilikuwa na njaa ndio nimeiba? Mahakama unawaambia hivyo na kuelewa. Na Mungu hivyo hivyo hakuelewi. Ukisema njaa na wewe mtu kakuumba Mungu nzima, hauumwi ufanye nini, alafu uambie njaa kuimba. Kwani watu wote wanaishi kwa kuimba? Atafute mambo mengine afanye.
Bwana mzee,
Aokote hata chupa. Aokote hata chupa auze. Lakini kurudi tena kule, yani haipendezi, haipendezi, haipendezi.
mfuatiliaji wa PTV Tanzania, mzee anakuambia kuwa aokote hata chupa auze ama auze hata mafuta taa, lakini hichi kitendo ambacho amekifanya ni kama amemkufuru Mwenyezi Mungu. Mzee, kitu kimoja cha kumalizia cha mwisho, tunaweza tukamalizia nini kwa kumshauri kijana wako?
Sana. Ndio mimi namshauri tu atafute mambo mengine. Lakini achane nayo kabisa.
Kwa hiyo mzee wewe
Kwa sababu hiyo tano hiyo ndio ametimia nguzo zote tano. Sasa anataka kurudi tena, amerudi tena, ameharibu kila kitu. Aachane naye kabisa kabisa kabisa. Afanye miundombinu mingine tu. Lakini kwa ile sio kweli. Mwenyezi Mungu bwana yule angemfanya sauti yake haitoki. Angefanyaje? Sangetafuta issue zingine. Watu wote kwani kuiba hatuwezi, lakini tunaona nini tuna halifu na yeye pale ana halifu. Hivi karudi kweli?
karudi. Mwanao amerudi.
Kwa kweli sio vizuri. Tutaenda tutamuelekeza mpaka aelewe. Lakini neno hili sio zuri, sio zuri.
Kwa hiyo kwani wewe mzee ulikuwa huna taarifa yoyote kwa kijana wako?
Nilikuwa taarifa nilikuwa sina.
Kwa hiyo taarifa mara ya kwanza kuzisikia ulizisikia wapi?
Sikia juu juu tu kama bwana yule anarudi tena kwenye kuimba. Kwani sasa watu wakasemaje, oh, magazeti tu hayo yanaongea hivyo, yeye hajaongea hivyo. Sasa ndio naambiwa amerudi kweli. Sasa hiyo tena ninasema ni mbaya, ni mbaya, mbaya, mbaya.
Na wewe kama mzee wake hajakwambia chochote mpaka sasa hivi. Yaani hana vitu vyote ambavyo
Sisi hapa hajatuambia kitu chochote kama mimi nimeacha au vipi.
haifai. Kama ungepata nafasi ya kumshauri labda mzee Yusuf, wewe unaweza ukamshauri kitu gani?
Mimi ningemshauri wewe bakia tu na matatizo yako hayo, na ndio Uislamu ulivyo, lazima vitu namna vitokee. Na unapoambiwa Uislamu kuvumilia mambo kama hayo sasa. Sasa yeye ameshaendekeza njaa, anarudi tena kule. Na wakati mtu mambo haya alishikayaacha. Kwa kweli kwa imani ya dini ya Kiislamu sio vizuri.
Kama ndugu na
Qur'ani yenyewe nasema hivyo, haitakiwi kurudi tena. Haitakiwi kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo mnaweza mkaeleza kitu gani kwa familia, kwa kitu ambacho amekifanya mzee Yusuf?
Sio kizuri, sio kizuri kabisa kabisa. Sio kizuri kabisa kabisa. Tena hapo amepotosha kabisa dini ya Uislamu.
Na basi mzee, sisi tunashukuru sana kwa muda wako wa kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vinamhusu kijana wako.
Ndio hivyo, mimi ushauri wangu ni huo huo.
Asante sana mzee. Bwana mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni mahojiano mafupi na mzee ambaye amezungumza vitu vingi sana. Ni mzee ambaye wa karibu kabisa na mwanamuziki wa muziki wa taarabu, au Alhaji ambaye anarudi kwenye muziki wa taarabu, mzee Yusuf. Hii ni PTV Tanzania. Jina langu ni Steven Ngovi ama Ngovi the Don. Thank you.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.